Rubani kutoka idara ya jeshi la angani ambaye aliendesha helikopta iliyomuua aliyekuwa mkuu wa jeshi Francis Ogolla na watu wengine tisa mwezi uliopita, ni kati ya waliohojiwa na wanaoendesha uchunguzi kuhusu kisa hicho. Pia wanajeshi wawili wa KDF ambao walinusurika wamehojiwa huku jeshi likisema uchunguzi huo utakuwa wa kina na utachukua kipindi kirefu. Kwa ujumbe tuliotumiwa, idara ya mawasiliano ya jeshi haikufafanua masuala ambayo marubani waliowahi kuendesha ndege hiyo wameulizwa. Ndege hiyo ilianguka baada ya kupaa angani saa 8 na dakika 20 mnamo Aprili 18 katika eneo la Sidar, kaunti ya Elgeyo Marakwet. KDF alisema uchunguzi huo unaongozwa na Brigedia Mohamed Salah Farah kutoka kambi la jeshi la Laikipia. Rais William Ruto alikuwa ametangaza kuwa Meja Jenerali John Omenda alikuwa akiongoza uchunguzi huo ila aliteuliwa naibu mkuu wa majeshi na kupandishwa cheo kuwa luteni jenerali. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark TV. Ni mimi wenu Simon Mark.